Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali kupitia Bodi ya Filamu ilianzisha programu ya tuzo za filamu mwaka 2021 kwa lengo la kuwatunuku wadau wa sekta ya filamu Tanzania ambao wanafanya vizuri kwenye maeneo yao ya ubobevu. Aidha, malengo mahususi ya tuzo hizi ni pamoja na kwanza ni kutambua mchango wao katika eneo hili, lakini pili ni kutambua vipaji vyao, tatu ni kuongezea hamasa ya kuzalisha filamu nyingi, nne ni kuongezea hamasa ya kuzalisha filamu zenye ubora ili wawe na ziwe na ushindani mkubwa duniani, lakini tano ilikuwa ni kusisimua fursa za uwekezaji katika eneo hilo la filamu. Tumekuwa na utaratibu wa kufanya tathmini kila tunapomaliza msimu mmoja wa tuzo kuona ni kwa kiasi gani nia hiyo njema ya serikali inafikiwa. Mara zote tathmini zetu zimeonyesha kuwa tuzo hizi za serikali zimesaidia sana katika maeneo yafuatayo. Kwanza, zimetangaza sana sekta hii ya filamu ndani na nje ya nchi, ambapo wadau wetu pamoja na sisi watendaji wa sekta hii tumekuwa tukipata mialiko mingi sasa ndani na nje ya nchi kufanya shughuli mbalimbali za filamu, ikiwemo kushiriki katika mijadala mbalimbali na mikutano ya kimataifa, lakini pia kushiriki kwenye matamasha na tuzo ndani na nje ya nchi. Lakini pia tuzo hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimeibua vipaji vilivyojificha hasa mikoani na kuongeza hamasa kwa vijana kutamani kuingia katika sekta ya filamu. Hivi sasa tunakushuhudia sura mpya kila kukicha zinazoingia katika sekta hii ya filamu ambazo kwa upande mwingine zinaongeza ushindani hasa kwa wasanii wakongwe. Na ndugu mgeni rasmi, wasanii wenzangu, mabibi na mabwana, kama ilivyo ada, washindi wa mwaka huu watapatikana kwa namna tatu tofauti. Namna ya kwanza, kuna vipengele ambavyo vitaamuliwa na alama za majaji peke yake kwa asilimia 100, lakini kuna vipengele ambavyo vitaamuliwa kwa wapiga kura peke yake kwa asilimia 100, lakini pia kuna vipengele ambavyo vitaamuliwa kwa namna zote mbili, asilimia 60 kutoka kwa majaji na kura asilimia 40 kutoka kwa wapiga kura. Tamasha la tuzo za filamu 2023, yaani la mwaka huu, limejikita katika kutazama ubora zaidi kuliko wingi wa filamu kulinganisha na matamasha ambayo yamepita, na hii inajidhihirisha kama ifuatavyo. Mwaka huu jumla ya filamu 565 zilipokelewa kushiriki tuzo hizi. Hii ni pungufu kidogo ya idadi ya mwaka jana ambayo ilikuwa ni filamu 840 ambazo zilipokelewa. Kwa sababu tukasema kwamba mwaka huu hatuangalii quantity zaidi, tunaangalia quality. Filamu ambayo inaletwa ile ambayo imekidhi vigezo vyote na ambayo ina kiwango ambacho kinakidhi kushindaniwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu idadi ya filamu ambazo zimepita kwenye mchujo wa awali ni kubwa zaidi kulinganisha na miaka ya nyuma. Kama ambavyo nimesema, mwaka jana tulipokea filamu 840, lakini ambazo zilikuwa zimepita ni 189 ambayo ilikuwa ni kama asilimia 23. Mwaka huu tumepokea filamu 565 ambazo zimepita ni 204, hiyo ni asilimia 41. Sasa kitakwimu kwa haraka haraka tunasema katika eneo hili kumekuwa na ukuaji wa asilimia 41 ya filamu za Kitanzania ambazo zimefaulu, na hilo ikiwa ni ongezeko la asilimia 18 kutoka mwaka jana. Jumla ya filamu 57 na washiriki 59 wameingia katika kinyang'anyiro cha tuzo ya filamu Tanzania, yani kwa lugha ya kigeni tunasema wamekuwa nominated. Kwa hiyo itakuwa ni filamu 57 na washiriki 59. Kwa upande wa filamu za Afrika Mashariki, katika zile 30 ambazo zilipokelewa, ambazo zilivuka mchujo wa awali, ambazo zinavuka sasa mchujo huu wa pili ni filamu 10 peke yake, ambapo 5 zimetoka katika kipengele cha filamu bora fupi na 5 zimetoka katika kipengele cha filamu bora ndefu.